Guys, tunaweka pilipili yetu. Wale wanapenda kukula chakula na pilipili. So unaona nyanya yetu imeiva. Wenye walikuwa worried. Imeiva, then you can add Royco cube. Ukuwe careful because hizi zinakuanga salty. Kuwe careful sana. Ukiweka chumvi uweke kidogo. Because hata naogopa. Acha niweke tu moja. Hello my good people. It's your girl Masha. Welcome back to our YouTube channel. I hope you're all doing well. Also me, I'm doing well. I thank God for the gift of life. Yeah, and for the strength, guys. Guys, nimekuja na another video ambayo naenda kupika. It is lunchtime and guess what I'm going to cook? I'm going to cook, zinaitwaje in English? Silver fish. Si ndio? Am I correct? Yeah, omena. Here in Kenya tunaitanga omena. So I'm going to cook omena and ugali. Yeah, nitaonesha vile mimi napikanga omena yangu na nitakuwa na cabbage kando ambayo nita steam. So I'm going to cook for my family silverfish and ugali, guys. Mwenye ajuangi kupika omena, I'm not perfect, siyuko vizuri. Kila mtu ako na style yake ya kupika omena. So I'm here niwafundishe venye mimi napikanga yangu, then kama itakufurahisha hata wewe utapikia familia yako nyumbani, especially aka ka holiday kadogo tu watoto wako home. Yeah. So guys, twende na wewe to move together, tuone vile tutapika hii chakula na vile itakuwa tamu. Okay, just stay tuned niwaoneshe mautamu. Guys, welcome to my kitchen and naenda kuwaonesha every step yenye naenda kufanya. This is my silverfish omena. Hiyo kizungu nayo ni mingi sana. Ai! This is my silverfish ambayo naenda kupika and kuna madudu kwani. Naenda kuwaonesha every progress. Hii ni pani yangu yenye naenda kutumia to fry omena yangu, na huwa na fry kwanza ndio naiosha. Guys, hizi ndio vitu zenye naenda kutumia kupika our silverfish. Hapa niko na onions, red onions yenye naenda kutumia. Haya, niko na tomatoes, niko na carrots. Hii carrot nimeigrate, naenda kuitumia kwa hii cabbage, white cabbage. Naenda kuimix because nitahitaji kusteam hii cabbage na hiyo carrot, and then kuna pepper. Kuna hii pilipili. Mi chakula yangu iko sangi pilipili, guys. So hizi ndo vitu zenye naenda kutumia. Kitu yenye haiko hapa ni salt na cooking oil peke yake. Hizo ndo zenye haziko hapa, but naenda kuzitumia mkiona. Then from there niko na nini hapa? Niko na hiyo silverfish, niko na omena yetu hapa yenye naenda kutumia. Nimeiweka already kwa pan because huwa na fry kwanza without cooking oil, huwa na fry alafu ndio naiosha. So guys, just keep watching, naenda kuonesha every step yenye naenda kupika. Alafu hapa tuko na maji yetu ya ugali. Ugali mtu anapikanga tu vile anataka, kila mtu ako na njia zake za kupika ugali. So acha tuwakishe jiko kwanza, tufry omena yetu kwanza.
Then maji yangu ya ugali huku naona iko ready. Hii ndio flour yenye naenda kutumia kupikia ugali. Maji yangu iko ready huku. Kitchen haipendi uzembe guys. Haipendi uzembe kitchen. Hii process yenye naenda kupika guys ni the simple process ambayo naenda kutumia kupika chakula yetu ya leo. Hakuna mtu mwenye hawezi pika omena. Wenye wanashindanga na kupika omena, this one haiwezi kushinda. It is very simple, haina mambo mingi, haina spices, haina, just simple as that. So mwenye anaonanga omena maybe ni kali, unakula omena unasema ah, mimi sipendi omena because inakuanga kali, ama omena maybe inakuanga na mchanga sana. I'm going to show you everything vile utakuwa unapika from today. Sawa guys? First of all, unaidry, unaikausha na pan. Unaifry, unaikausha na pan, then unaiweka kwa maji moto. Unaiweka kwa maji moto ndio ioshe. I'm going to show you every step. Mimi natumianga hii. Hii ndo natumianga nini. Make sure hapa kwa kuifry hujaiacha sana iungue. Unaipika tu ukimix, ukigeuza geuza. Lugha mbona leo ni ngumu? Swahili ni ngumu, Kizungu ni ngumu. Sasa niongee Kikamba. Most of people hawapendi omena because wanasemanga ni kali. Ama iko na michanga. Akikula hivi ukitafuna hivi unasikia unatafuna michanga. Kuna ile omena ingine inauzangwa kwa supermarket yenye iko ready. Unanunua tu na iko ready, unaweka kwa sufuria unapika, hakuna kuosha, hakuna kufanya nini. But hii yetu ya mtaa yenye si ya supermarket tunatumianga hii process. Wakati yenye sina hiyo ya supermarket nanunuanga hii. But mimi huwa napenda hii sana. I don't know why, because huwa siamini hizo mafuta zenye wanatupikianga nazo. Heri ile yako yenye wewe mwenyewe umejipikia. Haina kazi mingi, hainanga kazi mingi. Unaona vile imekaa, imeturn brown. Unaimix vizuri, una make sure imeturn brown. Afu ikisha turn brown hivi, iko ready. Iko ready sasa. Acha tuzime gasi yetu. Iko ready, tuioshe. Unaimwaga mahali kama hapo. Oh, hii ni moto. Alafu ile maji yangu ilikuwa ya ugali, ndio naenda kuipunguza nioshee nayo. Hey, Maria, fungua hizo dirisha. Then ukishamaliza kuiosha au ukishamaliza kuiweka maji moto, iache kidogo tu isoak, kidogo tu. Ipatie muda kidogo, like 2 minutes ama 3 minutes. Unaisoak kidogo na hiyo maji yako moto, ndio itoe ile mchanga. Ndio ile mchanga itoke kabisa, alafu ile ugumu ugumu ule utoke. Unaona hata maji yameturn, yameanza kuwa chafu. Una mix na something because kushika hiyo maji ni moto sana, isikuchome mkono.
Tukingoja maji yetu yakuwe ready ya ugali. Nimeipunguza ikabidi niongeze maji nyingine baridi. That's why I'm waiting to be ready. Ugali nimesema, ugali pika tu vile unajua. Ugali kusema ule ukweli itakuwa ni ngumu sana kuwaonyesha how to cook ugali because kila mtu ako tu na vile anapenda kupika ugali yake. So zile vitu important hapa nataka niwaonyeshe ni omena na maybe kusteam hiyo cabbage tu. But ugali, hakuna mtu hajui kupika ugali. But omena, hiyo silverfish, hiyo ndio inakuanga challenge sana. So wacha tuangalie omena yetu imesoak. Ufai kuiweka sana kwa hiyo maji moto, ufai kuiweka sana kwa muda mwingi kwa hiyo maji moto, because ukiweka hapo sana itakuwa soft. Mimi huwa naweka maji ingine baridi kidogo ya kupoesha hayo maji. I think this is the best omena hii ya kununua ujipikie wewe mwenyewe, because utajioshea vile wewe mwenyewe unataka. Hiyo yenye tunanunuanga ikiwa ready to cook, we are not sure kama inakuanga imeoshwa vizuri. But sijasema watu wasinunue hiyo, wanunue. Maana vile inakuanga chafu. Usipokuwa careful kuiosha, unakula uchafu mingi sana. Hapa ndo sasa kuna michanga, kuna sijui scales, kuna tumacho tunabaki kwa maji, vitu mingi. Mimi nawaonyesha simple way to cook silverfish, to cook omena without mambo mingi, because unajua kuna watu wanatamani sana kukula hiyo omena but hawajuangi kuipika. Unamwaga hayo maji, unairudisha tena kwa maji. Sasa unaiweka maji baridi kabisa, unaiosha tena na maji baridi. Hapa kwa kuosha inalingana na vile wewe mwenyewe unataka omena yako ikuwe safi. Ukitaka kuosha mara kama 4, mara 3 ama 5 kwa raha zako, eh? But pia usioshe sana. Unaona iko na tofauti. Yale maji yenye tumemwaga ya kwanza yamejaa mchanga. Ule mchanga ukitafuna unasikianga yamejaa mchanga. Hii ndo maji yetu ya pili. Make sure usitupe omena. Omena iko na pesa, iko na bei. Hapa Nairobi iko na bei sana. Sasa mimi naiosha mara yangu ya mwisho. Naoshanga mara 3. Nakuwa nimeridhika kabisa. Because omena inakulwa mpaka na watoto. Hata ukiwa na mtoto mdogo, mpikie omena, usiogope. Hata kama hatakula omena, hiyo kasupu yake ni nzuri sana. Mtoto anakuwa healthy vizuri. Sasa naenda kuwaonesha vizuri, nikishamaliza kuitoa kwa hii maji, naenda kuwaonesha vile imekuwa safi vizuri. Ukitaka kuendelea kuiosha mpaka uridhike, unaosha.
Ati mimi nisharidhika. Mimi sitakangi kuacha omena kwa maji. I don't know why. That's enough. Haya, ndio hii hapa. Ndio hapa niwaoneshe vile inafanana. Si mnaona imekuwa safi. Haijavunjika vunjika sana. Ifai kuvunjika. Unajua inavunjikanga kwa nini? Wakati wenye umeiacha kwa hiyo maji moto sana. Hapo ndo inavunjikanga. Haya, it is now the moment that we have been waiting for. Tuwekelea mafuta. Guys, let's start with ugali because maji yangu yako ready. Wacha tu. Kwa leo tu nitawaonyesha kidogo tu vile the way I cook my ugali. I'm going to show you today. That's a tip. So our water is ready. I'm that person mwenye huwa anapunguza maji kwanza. Maybe my people from Uganda, Brazil, those foreign countries wenye hawajui mambo ya ugali, I'm going to show you how to cook ugali, Kenyan ugali. Where is my kitambaa? I don't like ile ugali ngumu, I like the soft one. So kila mtu anakuanga na style yake ya kupika ugali. Then we add the flour, a little flour. Very simple ugali, and it is very simple to cook ugali. It is just you wait the water to boil, then you mix with the flour. You have to mix it until it is solid. Eh? Yeah. And if you want to enjoy ugali, you have to cook a soft ugali. You'll enjoy that one. But when you cook the hard one, this is how we cook ugali in Kenya. Very simple one. So guys, ugali yangu nimemix vizuri, iko vizuri mixed up. Then after this, I cover my ugali, huwa nafunika mimi, and I reduce my what? Na reduce nini yangu moto ndo ive pole pole without pressure. So tunaenda kwa step ya omena sasa. I'm done with my flour. So I'm going to put on my gas. Ai, nimeshika na maji.
This is the our silver fish. Ndio tunaenda kupika. What is not here? My cooking oil. I'm not advertising for you guys. Pay me. So, tukaribisha hiyo kamera. Guys, omena inapikangwa na mafuta. Usinyime mafuta. Just make sure umeweka cooking oil enough to fry the omena very well, ndo ikue fried vizuri. So wacha tungoje mafuta ikuwe moto. Huwezi weka omena kama mafuta haiko moto. Alafu kuna wale watu make this mistake. Wakiweka mafuta wanaweka kitunguu, then ndo wanaweka omena. That is so wrong. First, after mafuta is ready, you add your omena. Ufry kabisa, you fry it until it is fried vizuri. Then ndo unaanza kuweka kitunguu. I'm going to show you every progress. Don't worry about that because I'm going to show you today. So napima hivi kama mafuta iko ready. Unaweka kamoja kwanza. Yeah, my oil is ready. And you have to be so careful because the oil is so hot. Alafu ukishaweka hiyo omena yako, make sure umeiacha, usiguze. Don't touch it until huko chini ikuwe dry, ikuwe fried huko chini. Ikiwezekana you can cover it ama uache tu. So guys, hata tu mix omena yetu huku chini imekuwa fried. Now you can mix. Na pia ukisha mix, usishinde hapo kumix sana, isikuwe uji, isikuwe ugali tena. Una mix tu kidogo kidogo, ukiacha kidogo inaiva hiyo side, unaigeuza inaiva hivyo tu polepole. Alafu this is the best point yenye unafaa kuweka salt. Mi nakuanga na mkono ingine ya kumistake sana, unaweka chumvi tena mingi, hiyo chakula iwezi kulika. So unaimix tu polepole. Una make sure una mix na something like this. Usimix na mwiko ama kijiko. Ukimix na mwiko ama kijiko itashikana. Inafaa kuwa ukimaliza kuifry kwa kamoja kamoja. So unaiacha. Acha tu kidogo. Guys, hii step ndo inakuoneshanga kama omena yako iko ready fried, because unaona bubbles. Unaona nikimix, unaona bubbles. So ukiona hizo bubbles, jua kwamba hiyo omena iko ready fried. Then after iko ready ndio unaweka kitunguu. Hii ndio part yenye mimi naekanga kitunguu, alafu siekangi kitunguu mingi.
Hata ikiwa hivi unaweza kula. Unaweza kula kama haina nyanya. So ukiweka kitunguu unaimix vizuri na bado italeta tu hizo bubbles. It means that hiyo omena iko ready. Unaweza kula, iko ready kabisa. Iko fried kabisa. That's why niliwaambia usishike shike sana kushinda ukimix. Itakuonesha tu yenyewe. Alafu wale wenye wanaogopa maybe kitunguu itakuwa imeiva kweli ukiweka hii part. Yeah, itaiva. Itaiva vizuri, itakuwa imeiva vizuri. Itakuwa imeiva vizuri sana. So unaona iko na bubbles. Inamaanisha kwamba hiyo omena iko ready. Unaweza toa kwa jiko ukule kama uweki nyanya. So let me add my tomatoes. Na pia sipendi nyanya mingi. Usiogope kuweka nyanya this part because itaiva vizuri sana. Itaiva vizuri. As long as hiyo omena imekuwa fried vizuri, hata nyanya itaiva vizuri. Bora tu unaicover. After this step unaicover vizuri kidogo tu. Haya, tumeifunika sasa, tuipatie dakika kidogo tu hiyo nyanya ikuwa steam. Guys, tunaweka pilipili yetu. Wale wanapenda kukula chakula na pilipili. So unaona nyanya yetu imeiva. Wenye walikuwa worried. Imeiva, then you can add Royco cube. Ukuwe careful because hizi zinakuanga salty. Kuwe careful sana. Ukiweka chumvi uweke kidogo. Because hata naogopa. Acha niweke tu moja. Most of time unajikutanga umejimess up. Hiyo omena ikuliki juu umeweka Royco cube, umeweka chumvi mingi. Na Royco inakuanga salty. So guys, our omena is ready. So unaona vile inakaa vizuri. Inakaa utamu. Yeah, it is ready now. So guys, this is my other cooking oil ambayo naenda kupika my cabbage. Let me use this one. Mafuta kwanza inakuwa moto. Alafu na make sure hujaweka mafuta mingi kwa chakula, si mzuri. Chakula mingi kwa chakula sio mzuri. Haya, ugali yetu iko hapa na iko ready. So naenda kuitoa because iko ready. Niweke hapa. Hapo ndo naikanga ugali yangu. Mimi si Mluya wa kushika masufuria na mkono. Ugali yetu inakaa hivyo. So wacha nifunike tu na sufuria kwanza tumalize kupika. Isipoe. Cabbage ni ya kusteam. But hapa kuna mtu mwenye apendangi cabbage yenye haina nyanya. Unaipika tu vile unataka. Ukitaka kuweka nyanya unaweka. Kama hutaki nyanya, it's up to you.
So naweka karoti yangu hapa because sikuimix pale, hiyo sahani yangu ni ndogo kuimix. Naweka hapa. Kuna kitu nimesahau kuweka, nimesahau kuweka salt. Hapa kwa kupima salt, kuweni careful sana because utaweka salt uweke Royco cube. Hii yenye nilibakisha hii. Nimesema cabbage, mwenye hataki kusteam ikiwa na nyanya ni sawa. Kama wewe unapenda ikiwa na nyanya, it is well, it is your choice. Na make sure hii nyanya imeiva. Unaweza blend your tomatoes, you can blend because mimi nakuanga na mambo ya haraka haraka, sija blend. Sasa nataka niwaoneshe tu ile njia rahisi kwa yule mwenye maybe hana blender, usiogope kupika. So let me add my cabbage. Hii ni ya kununua guys, nimenunua kama imekatwa katwa, si mimi nimekata. So unaona iko na vitu kubwa kubwa. Unatumia mikono, si chakula ni yako, unaenda kukula. Usiogope, tumia mikono. Ile njia yenye unaona ni rahisi, use it. Alafu ukishaiweka unaanza kuimix kidogo kidogo kidogo. Let me reduce my gas. Sasa kunichoma. Kuna kitu kingine sijaweka hapa kweli? Sidhani. Usiseme tumepika cabbage kienyeji. Cabbage unaweza pika tu vile unataka, kama haina nyanya, kama iko na nyanya, it is your choice. Hey, mautamu. Hey,
Oh, huyo.
Guys, our food is ready. It is now the time to enjoy our meal. Guys, wacha hata nisiongee maneno mingi. Wacha nimalizie hiyo video ya leo hapo. Umeona every process ambayo nimefanya, so go home, enda upikie watu nyumbani pia wao wajienjoy. Let me enjoy my meal. Bye bye. See you on the other video, guys. Bye.